Nimefurahia sana kuongea to the national bunge la mwananchi. But kidogo tu, Mr. Speaker, nimesikia hapa vijana wengi wakisema Stephen Kalonzo Musyoka is the best suited 2027 candidate. Na mimi nashangaa. Juzi tu tulikuwa hapa maandamano kama Gen Z. Tukatokea nje. Tunataka uongozi mzuri. Lakini mimi nauliza hivi vijana hapa bunge la mwananchi na Jeevanjee. Tangu lini tukatoa William Samoei Ruto to replace na Stephen Kalonzo Musyoka? Hapana. To replace Stephen Kalonzo Musyoka ama to replace William Samoei Ruto with Stephen Kalonzo Musyoka ni kama tu kuchagua tu William Ruto season 2. Kwa sababu ni muoga, watafanya handshake. Again, this guy called Stephen Kalonzo Musyoka amekuwa MP from 1983. Amekuwa minister wa education. Amekuwa minister of foreign affairs. Amekuwa minister of home affairs. And to make it worse, amekuwa the deputy president ama the vice president to the best president of the Republic of Kenya ambaye ni Mwai Kibaki. Hakuna mahali credit ya Kalonzo Musyoka inakuja tukipata credit ya Mwai Kibaki. Alikuwa wapi? Nimeona jana ama ni juzi jana ati kwake pale inaenda kufunguliwa na William Samoei Ruto. Akifanya PR anaweka rami, mtu amekuwa kwa siasa all that wrong. Kalonzo ni mzuri, ni diplomat. But my good friends, it is high time now. Sisi wapale watu wa mlima tunasemanga kugania kana na dhawani. Kalonzo Musyoka can never fit for the presidency. Mimi nakumbuka hata juzi wakati Raila Amolo Odinga alikuwa anajiapisha. Kijana alipotea. So to replace William Samoei Ruto with Stephen Kalonzo Musyoka ni kama kuchagua William Samoei Ruto mara ya pili. And that's why I recommend Fred Okengo Matiangi to become the president of the Republic of Kenya. Na niko na reason, Mr. Speaker. Wakati Fred Okengo Matiangi amekuwa Minister of Education, tumeona kazi yake. Wakati Stephen Kalonzo Musyoka alikuwa kwa hiyo ministry, hakuna policy aliacha. The only thing alifanya ni kutangaza mtihani ya KCPE na KCSE. Hiyo ndio tu hiyo jamaa alifanya. Na mimi nawacha niwaambie wa Kenya, if tutaendelea hivi tutahangaika sisi kama wananchi. Ya mwisho na ya muhimu, ya mwisho, William Samoei Ruto hapa nasikia vijana wakisema ni two term. Lakini it is very unfortunate hata watu wa backyard yake wanasema ni two term. Sisi ni watu wa Mlima Kenya. Tulichagua William Samoei Ruto with a lot of hopes, tukidhani atatusaidia. Tukaacha Uhuru Kenyatta tukachagua William Samoei Ruto. Saa hii majani yetu, majani chai inaenda kufifia, bei ya majani chai tumenunua with 7 from 47. Watu wa South Rift ambao ni kwake watu wa Kericho na Bomet wamelipwa na 10 bob. 10 bob one whole year. Na nimesikia mjamaa hapo anasema KANU, KANU. Na huko kwa watu wanalipwa na 10 bob. SHA, hii SHA tunaambiwa inafanya kazi. Nimekuja hapa kusimama, Mr. Speaker, give me one time. Jana nimeona women rep wetu wa Murang'a County amesema ati kuna musician wetu hapa alikuwa hospitali kalipishwa 2.1 million, anaitwa Wakioi, ati William Samoei Ruto ndiye ametop up. So sisi kama Wakenya tuwe tunapigia William Samoei Ruto ana top up wa SHA. So tukisema William Ruto must go, we have all the reason. Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea chance. Thank you so much.
Thank you so much. We have our